Umewadia wakati basi wa kuingia katika sehemu ya Vijimambo, na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi nitakuwa naangazia. Kumbuka basi mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tabia yenyewe ni ipi? Kuna kisa kimoja kilitokea kule Narok, na kwenye kisa hicho nikawa najiuliza mbona naam. Yasemekana kwamba kuna mwanamume mmoja ambaye ni jirani ambaye alifika mahali akaanza kuingiza fitina na mshene na maneno ambayo basi mwenyewe aliamini ni kweli, akijuza watu. Unajua unaenda na fitini mtu anasema unajua huyu jirani huyu ako hivi na vile, na saa hizo hauko sure. Naam, kisa chenyewe ni hiki. Huyu mama anaishi na mume wake na ana mtoto mmoja mkubwa kiasi na wengine wadogo pale, na of course gap between huyo hawa wadogo na huyu mkubwa iko kiasi. Kwa hivyo jamaa akaanza kueneza habari akisema, ai, huyu mzee unajua huyu mama anakuanga mkora sana. Tunamjua hii village. Hata mume wake analea watoto ambao si wake. Yaani watoto kama analea watoto si wake inakuuma na. Anasema unajua mwana, oh mama hakuna kitu, alizaa watoto kule nje akakuja na watoto hapa. Kwa hivyo unaona vile anakaa. Akaeneza maneno mwisho unajua shida ya story na hizi mamshene na vumi na nyef nyef zinazunguka hivi pole pole zinarudi kufikia mwenyewe. Kwa hivyo bahati mbaya ama bahati nzuri habari hizo zikazunguka vile ni jirani ambaye hamna uhusiano, ni jirani tu. Lakini ndio yeye anaeneza habari. Sijui alitaka nini, ndio atafaidikaje. Anaweza habari kwamba unajua huyu mwanaume namhurumia, anaenda pale akisema yafaa tumuombee. Kama ni mlokole anaanzanga hivyo. Yafaa tumuombee sana. Unamuuliza kwa nini? Ah, unajua mke wake amemkalia. Hata saizi akilaa watoto. Unaona kama huwa kwanza si wake alikuja naye. Na hata hao wengine nimesikia watu wakisema ni kama si wake pia. Ni kama huyu mama si mwaminifu, anatafuta watoto nje. Akaeneza wacha afike. Mama aliwika na akazusha. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe jamaa anaeneza akijua kwamba, na anasema hata si unaona mtoto wake mkubwa alikuja na yeye, alikuwa amezaa kule nje. Na ukweli wa mambo ni kwamba huyo mtoto anayesema ni mkubwa ni mtoto wa dada huyu mama. Dada huyu mama ambaye ni marehemu aliaga dunia, na the sister akasema mimi nitachukua mtoto, nitakulelea mtoto. Kama vile nilivyokuwa nakupenda, nitalea mtoto wako kama wangu hata kama hauko. Na alipopata mume wake wakipanga kuoana, na akamwambia iko hivi na hivi, na mume wake akamwambia haina shida, na akakuja na mtoto ambaye si wake lakini ni wake kwa sababu ni wa sister yake. Alafu wewe unatoka tuko na kierere yako, unaenda unaeneza maneno huyu mtoto si wake. Kweli si wake, lakini sio huyu mama, sio huyu mzee, lakini pia sio huyu mama. Wanasaidia tu. Wanasaidia mtoto ambaye hana wazazi. Wewe nawe na mdomo tu. Hata kama unapenda mshene, mdomo inakuchoma choma hivi. Please, kabla uende kusema yale ambayo unaenda kusema, tafuta ukweli kwanza. Na ni tabia chwara sana kwanza kujiingiza. Kama huyu mzee analea watoto si wake, inakuuma na wewe ndio unawasaidia? Hapana. Wewe ndio ununua chakula? Hapana. Inakuuma na nini? Wacha kujiingiza na kupokpok kwa maneno ya watu. Piu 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 piu, umeingiza mapua yako na mdomo na Wachana na maneno ya watu bana. Ndoa za watu, familia za wengine, vile wanatunza ndoa zao, achana nao. Inakuhusu nini? Utawasaidia nini ukishaambia majirani hivyo huyu mtoto si wake? Na kweli kaka, tuseme kama kweli ni si wake, then what next? Tafadhali wachana na maneno ya watu. Kujiingilia ingilia pale na kusema vitu ambavyo saa zingine hata hujui kweli, ulisikia tu ama umejijazia tu, itakufaidi na itakuwekea milioni kwa account? Hapana. So wachana na maneno ya watu, wacha kierere na kisirani ya bure hiyo, na uvumi na roho chafu ishindwe mfululizo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara, achana nao. Kama wewe ni mmoja wao unaona tabia kama hiyo, please, haitakufaidi chochote. Siku moja utajulikana tu, achana nayo. VMM kipenda Victor Mandala, Pantaka, tabia chwara. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.